بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1445, katika darsa ambayo tusoma risala Nubdhatun fil Aqidati al-Islamiyya لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Tuendelea na موضوع الدين الإسلامي, na tulifikia au nitarudi tena katika maneno ya musannif رحمه الله تعالى. قال: والدين الإسلامي هو دين الحق الذي ضمن الله تعالى لمن تمسك به حق التمسك أن ينصره ويظهره على من سواه. الشيخ ابن عثيمين رحمة الله تعالى عليه akiendelea kuzungumzia Uislamu asema dini ya Uislamu huwa dinul haq, ndiyo dini ya haki, alladhi dhamina Allah ta'ala liman tamassaka bihi haqqa at-tamassuki an yansurahu, ni dini ya Allah ya haki ambayo Allah jalla fi ula amechukua dhamana kwa wale watakaoshikamana nayo, haki ya kushikamana nayo. Na hili jambo muhimu sana lieleweke, kuwa haijatosheleza kuwa wajinasibisha na Uislamu ukawa wastahiki nusra ya Allah, bali ni mpaka ushikamane na Uislamu, haki ya kushikamana na Uislamu vile inavyotakikana. Basi huyu anayeshikamana na hii dini haki ya kushikamana nayo, Allah amempa dhamana kuwa atamnusuru. Hii ni dhamana, Kiingereza wasema guarantee, kuwa Allah atawanusuru. Lakini wakati gani? Wakati watakaposhikamana na Uislamu haki ya kushikamana nao, bila ya kufanya mchezo na dini ya Allah. Na haya maneno anayozungumza Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala na kutaja dhamana hii yapo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Dhamana hii Allah ameitoa katika kitabu chake. Tena wayudhhirahu ala man siwah, atamfanya ni mshindi juu ya yote wengine asiyokuwa Muislamu ikiwa watashikamana nayo haki ya kushikamana. Qala Allah ta'ala: huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Yeye Allah ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki ambao ni Uislamu, ili ipate kuzishinda dini zote, japokuwa washirikina watachukia. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuwa hii dini ya Uislamu itatawala, lakini ni wakati gani? Ni wakati ule ambapo Waislamu watashikamana na dini ya Allah haki ya kushikamana nayo. Sikiliza hii aya. Allah asema: wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat, Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu na wakatenda mema. Kwa wameamini na wakatenda mema. La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, amewaahidi ya kwamba atawafanya ni viongozi makhalifa katika hii ardhi kama alivyowafanya viongozi makhalifa wale waliokuwa kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na kwa yakini atawasimamishia dini yao aliyowapendelea na atawabadilishia amani baada ya hofu yao. Lakini kuna sharti, yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, kwa sharti wawe wananiabudu mimi wala wasinishirikishe na chochote. Hili ndio sharti Allah ameliweka, at-tauhid. Wakashikamana na dini ya Allah sawa sawa. Waman kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun, na watakao kufuru baada ya hayo basi hao ndio wapotofu, fasik. Tulitaja jana hapa katika kikao kuwa hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala aliwatimizia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni watawala katika huu ulimwengu. Na tukasema kuwa masahaba waliutawala ulimwengu si kwa sababu ya wingi wa silaha walizokuwa nazo wala mali nyingi waliokuwa nayo, bali walikuwa kabla ya Uislamu kuja ni Waarabu wanaodharauliwa na kila mtu. Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa ni watu duni, si chochote. Yani bimaana hata Wafursi hawapigi hesabu nyingi kuhusu wao, wala Waroma walikuwa habari hawana kuhusu nani, kuhusu Waarabu, si chochote. Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea neema ya Uislamu kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waliposhikamana na Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akawanyanyua, wakawa wao ndio watawala waliposhikamana na Uislamu. Na kila muda ulivyopita na kusonga mbele, watu wakazidi kuwa mbali na Uislamu aliotumilizwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndivyo umma ulivyozidi kudhoofika. Bimaana kila wakiwa mbali na dini na udhalilifu pia washikamana na wao, na kila wakirudi wakashikamana na dini yao kisawasawa, Allah subhanahu wa ta'ala awapa izza na tamkin katika ardhi. Kwa izza na nusra ya Allah itampata mja kwa kadri ya vile anavyoshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anapokuwa karibu na Allah ndivyo anavyozidi kunusuriwa na Allah. Katika vita vya Uhud, nyote ndugu zanguni mwaelewa kile kilichowapata masahaba, wakauawa zaidi ya 70 katika masahaba. Ukitizama makini utakuta kuwa kile kilichowapelekea wao kupatwa na hali kama hii nzito ni kwa sababu ya kukhalifu amri moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaeni juu ya mlima, mkituona tumeshinda msishuke, mkituona tumeshindwa msishuke, bakini hapo hapo. Hata mkiona ndege watutafuna watubeba, bakini hapo hapo. Very clear, yani maneno yako wazi kabisa. Yalitokea yaliyotokea, ushindi ukawa tayari, washapewa waumini, kufaru Quraysh washaanza kukimbia. Wale mabwana kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala matukio hayo katika kitabu chake, wakashuka isipokuwa wachache Na komanda wao akamwambia, mwakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam amewambia washinde msishuke, washinde msishuke, lakini liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, ilikuwa ni qadar Allah ameshaandika itakuwa. Wakashuka, wakabakia wachache. Tizama namna gani kwa kukhalifu amri moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lile jambo likageuka kutoka katika ushindi likawa ni kushindwa. Amri moja jamani, moja peke yake. Sisi tunaopiga kelele leo, hebu tujiangalie kuanzia tuamke mpaka tulale, tuna mangapi tunomkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mangapi? Kila mmoja juu ya nafsi yake. Kisha ndio tujiulize, je, tuna haki ya kulalamika na ule udhalilifu tuliokuwa nao? Usawa ni kuwa tujiangalie matatizo yetu, tubadilike. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha, mnapopatikana na msiba na nyinyi mmewapata wao mara mbili. Sababu masahaba katika vita vya Badr waliua katika washirikina 70 na wakateka 70, hiyo ni mara mbili. Wao wameuawa 70 peke yake bila ya kutekwa. Kwa hiyo wao wamewapata kufar Quraish mara mbili. Kwa Allah awakumbusha, nyinyi mliwapata mara mbili, wasahau. Lakini mlipopatwa nyinyi na msiba, qultum anna hadha, muuliza hili limetokea na wapi? Allah asema qul huwa min indi anfusikum, hili latokamana na nafsi zenu nyinyi wenyewe. Nyinyi ndiyo sababu, nyinyi ndiyo sababu ya kutoshinda katika hivi vita. Kwa hiyo sisi ilikuwa tujiangalie nafsi zetu, tujiangalie vile tulivyo, maisha yetu tunavyoishi. Je, hivi ndivyo tulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam tuishi? Kisha baada ya hapo tukishajiangalia, basi tutajua jawabu, tujirekebishe. Na Allah ataleta mabadiliko katika umma ikiwa kila mmoja wetu atabadilika. Yani kila mmoja ajiangalie nafsi yake, wala msiwasingizie kwa sababu viongozi. Wale viongozi ni katika sisi. Ikiwa kuna viongozi wa Kiislamu ni katika sisi. Yule yule juzi alikuwa akizungumza na wewe mutawadhi na nini, Allah akampa uongozi. Alikuwa juzi yuko na wewe ni mwenzako, leo amekuwa kiongozi juu yako. Sasa ikiwa alikuwa ni kama mimi na wewe kuwa tuna matatizo moja mbili tatu, ni yule yule tu. Kwa mabadiliko si kwa kupendua serikali, kuondoa viongozi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kila mmoja mwanzo katika nafsi zetu tubadilike, kisha mambo yatabadilika. Qala wad-dinu al-islami, na hii dini ya Uislamu, aqidatun wa shari'atun, ni itikadi na sheria. Si itikadi peke yake, bali kila ubavu katika maisha yako Muislamu, Uislamu umekupa mwongozo katika kila jambo lako, mpaka katika biashara zako unazozifanya. Unapokuwa kazini kwako wafanya mabiashara yako, Uislamu pia umekupa mwongozo, ukakwambia hapa fanya hili, hili usifanye, hili ni halali, chumo hili ni haramu. Hakuna mahali pameachwa. Taja chochote leo katika maisha yako useme kwa Uislamu ati haukugusa pale mahali. Namna Uislamu ulivyoenea katika kila jambo la maisha ya Muislamu, kila jambo lake. Kwa hivyo ni itikadi na sheria. Fahuwa kamilun fi aqidatihi wa shara'ihi, Uislamu umetimia katika itikadi yake, Uislamu umetimia katika sheria yake. Kila kitu chake kimetimia, tena kimesimama, huwezi wewe kukikosoa. Na ukimwona mtu yoyote akosoa jambo katika dini, basi mtizame makini, akili yake haiko nzima, kwa sababu Uislamu hauamrishi isipokuwa jambo ambalo lenda sawia Na umbile la sawa la mwanadamu, na haukatazi jambo isipokuwa mwenye akili timamu atasema kuwa kweli hili lilikuwa likatazwe. Nitawapeni mfano. Uislamu wamuhimiza Muislamu aoe ili awe na familia yake. Sidhani kama kuna mtu mwenye akili timamu atasema hili jambo la ndoa lingeondolewa ikawa mwanamume yuenda huku akaenda kule akaenda kule, aweza kuwa na watoto 1000 wote ni first born, huku huku huku, ovyo ovyo. Hakuna hata mmoja ana mlezi, baba anayemlea na kumwangalia na kumwelekeza. Kila mmoja atembea anavyotaka yeye. Kweli mwenye akili timamu aweza kusema maneno? Wakati katika familia imefungamana, wale watoto wajua huyu ndio mzazi wangu, huyu ndio mama yangu, ndio baba yangu, wamlea, wamchunga, wamwelekeza mpaka awe ni mtu anaheshimika katika mujtamaa. Kwa ukiangalia utakuta Uislamu katika hili jambo umemwelekeza Muislamu katika usawa. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kila jambo katika Quran ukiliangalia ni mwongozo ulionyoka kabisa, hakuna mtu aweza kutia dosari. Taibu, Uislamu umekuja ukatuambia pombe ni haramu, haifai kunywa pombe. Hawezi kuja mtu mwenye akili timamu akasema laiti hili jambo lingelikuwa halali, kisha akaanza kutukinaisha hapa kuwa kunywa pombe kuna raha. Angalieni kitu kimoja, sisi tuishi katika nchi ya ajabu hapa kwetu. Kile ukipiga kona hivi unaona baa hapo, ukipiga kona kuna baa hapo. Ukiona wale watu wankaa pale wanwa pombe wale, waambie habari zenu walevi. Haya maneno haya nakwambia, waambie ni hivyo, habari zenu walevi, hamjambo walevi, kisha usikie jawabu, levi babako, kwenda wewe. Mlevi na hataki kuitwa mlevi, ajua ulevi ni kitu kibaya. Sababu yeye mlevi ajua ulevi kitu kibaya, hawezi kubali kuitwa mlevi. Mwite mlevi, wewe mlevi, uone jawabu. Kama kuna matusi kwenye kamusi yake hajamaliza, siku hiyo atayamaliza yote. Kwa nini unamuita mlevi? Kwa sababu ajua kuitwa mlevi ni tusi, tusi kwake. Na huku kwetu mwite komba. Ukimwona mtu apiga gati, mwambie wewe komba. Unajua komba? Komba yule mnyama upanda kule kwenye mnazi akanwa we, kisha akaanguka kutoka chini. Sasa mtu anayepiga piga maji sana aitwa komba huku kwetu. Sasa ukimwona mtu apiga magati we, mwambie we komba, mlevi, utasikia raha. Mimi mlevi, mimi mlevi, ngoja nimuone babako wewe, huna adabu. Ah, wewe walewa. Sasa hakuna mwenye akili timamu atakosoa jambo katika Uislamu limeamrishwa aseme lisingeamrishwa, au jambo limekatazwa aseme lingehalalishwa. Hakuna. Kwa wanafunzi na waomba, ukiweza nenda kwenye kitabu chaitwa Adwaul Bayan, kitabu cha tafsir cha Imam Muhammad al-Amin al-Shanqiti rahimahullah, kisha katizame tafsiri ya aya inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Do mzee, Mungu amrehemu, Allah yaghfir lahu wa yarhamu, amezungumza faida hapo ndani, kisha akazungumza yale mambo ambayo makafiri wajaribu kutia dosari katika Uislamu, kisha akiyajibu, kama suala la kuoa zaidi ya mke mmoja, kilieleza. Rejelea hicho kitabu, utasikia raha, utafahamu haya ninayoyazungumza hapa. Nazungumza vizuri sana. Nakwambieni amezungumza kwenye karatasi takriban mujallad mzima. Na lau kama itatolewa hivi itakuwa kitabu, kuonyesha namna gani Uislamu kila kilichoamrishwa ndani yake kimenyoka kabisa. Huu ndio Uislamu jamaa. Kisha atujia mtu hapa na matwari bana, atuambie tufanyeni maulidi, tufanye hebu tuache bana, tuache bana. Wataka kutuharibia Uislamu wetu safi kabisa bana, umenyooka kabisa. Waja wewe khurafi, waja kuleta mambo ya ajabu ajabu bana.
Watia hili mara watia lile. Wewe Sheikh Abdullah Al-Farsi, wewe panya bwana, panya. Ushaona nyumba imekamilika utakutoboa toboa. Uache vile vile Uislamu safi kabisa, menyoka kabisa, Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Sheikh akieleza kule kunyooka kwa sheria ya Uislamu na itikadi ya Uislamu asema ya'muru bi tauhidillahi ta'ala wa yanha 'anil shirk. Uislamu waamrisha kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kutukataza sisi kutokamana na ushirikina. Angalia namna gani itikadi yake ilivyonyoka. Ibada zote wamuelekezea Allah peke yake. Hakuna cha kupeleka dua kwa maiti wala wali wala mtume katika mitume wa Allah wala malaika. Ibada zako zote wampelekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Zote. Na Uislamu watukataza kutokamana na ushirikina. Thani, ya'muru bis-sidqi wa yanha 'anil kadhib. Uislamu watuamrisha sisi kuwa wa kweli na kutukataza sisi kuwa waongo. Nani mwenye akili timamu aweza kusema sawa sawa uongo ungelifanywa wafaa bana, sababu uongo na maslahi makubwa sana? Nani? Wallahi hakuna mtu mwenye akili timamu isipokuwa amchukia mtu muongo. Na uongo ndio umesababisha balaa kubwa katika huu ulimwengu. Kila aina ya balaa ukiangalia nyuma yake utakuta kuna nini? Kuna uongo ndani yake. Kitu kibaya sana. Uislamu ukatuamrisha kuwa kweli, ukatukataza uongo. Thalithan, ya'muru bil adli wa yanha 'anil jawr. Na hapa pasikilize vizuri. Uislamu watuamrisha sisi kuwa waadilifu na watukataza sisi kudhulumu. Wal adlu huwa al musawatu baina al mutamathilat والتفريق بين المختلفات. Maneno bidiqa sana ameyataja Sheikh. Na uadilifu ni kusawazisha baina ya vitu ambavyo viko sawa na kutofautisha baina ya vile ambavyo viko tofauti. Ili nieleweke nitapigia mfano. Mwanamume na mwanamume mwenzake wako sawa, lakini haiwezekani hata siku moja mwanamume na mwanamke wakawa sawa, sababu vitu viwili tofauti. Haiwezekani. Allah hakuumba hivyo. Walaysa adh-dhakar kal-untha. Haiwezekani kuwa mume awe sawa na mke, ile haiwezekani. Na ndiyo kelele leo zinazopigwa na kufaru na baadhi ya wanawake wa Kiislamu wakaingia katika hilo. Lakini masha Allah, angalia wewe katika mambo ya kidunia, kwa nini wanaume washikilie kazi kadha wa kadha wa kadha, lakini za ofisini? Lakini hutomwona mwanamke asema kwa nini wanaume peke yao beba magunia Kongowea na sisi wanawake tubebe magunia Kongowea? Mbona hamwendi pale mkawa sawa na wao? Mtajua kama watu hawako sawa. Ukishapewa gunia la kilo 200 ukaambiwa hatweka kwenye maungo ile, yomi yomi yomi, ndo zaanza hapo, siwezi mimi lile jibaba. Kumbe wajua kuna baba na mama. Wao wataka katika yale mambo ambayo ni sahali yale, tuko sawa sisi. Hatuko sawa. Na kusema hivyo ni dhulma, haiwezekani. Hawako sawa. Mwanamume ni mwanamume na mwanamke ni mwanamke, kuanzia katika maumbile yao hawako sawa, na katika nyadhifa Allah alizowapa hawako sawa. Wanaume Allah amewapa nguvu ambao waweza kufanya kazi za dharubu. Wanawake nao wakapewa na upande wao. Wao ndio walezi wa watoto, wao ndio wanaangalia majumba, wao ndio wanaofanya mambo ambayo mwanamume pia hawezi kuyafanya. We mpe mwanamume mtoto mchanga wewe siku moja, mwambie kaa nayo, si ajabu ukifika amemtupa. Ah, kelele hapa tu, mara aliye hujui ataka nini huyu, na hazungumzi sasa yule mtoto. Wewe waweza kumsikia yule, hujui ataka chakula, ataka maji, ni mgonjwa nini, lakini mwangalie mwanamke anavyokwenda na yule mtoto, kamlea vizuri kabisa. Na leo ulimwenguni walipokwenda kutaka kusawazisha baina ya vile ambavyo haviko sawa, wakaleta uharibifu mkubwa sana katika ulimwengu. Na hili jambo sasa hivi wallahi, dualul kufr Wajuta ndani yake, lakini hawezi kusema tu. Wajuta pale waliposema kuwa mwanamke sawa na mwanamume, wajuta. Ulizeni watu waishi na subra tu, balaa nakwambia. Na leo wengine wasema wazi wazi, lau kama tungeliishi vile tulivyokuwa huko nyuma, si hii hali ambayo tulionao sasa. Kwa ndani ya nyumba, wewe chukulia mfano, umeoa mke, sawa? Na wapa mifano hai ili msije mkaona kuna wengine za kuona propaganda za kininio. Wewe waamka asubuhi, ambia mke wangu leo mpikie chai na mayai, bosi wewe. Akamwambia leo siku yako, utapika wewe. Wewe utapika chai na mayai, na pia anakukumbusha kuna deki nataka kupigwa pale, alafu kuna zile nguo utazifua, alafu zile nyingine utazipiga pasi. Kwa hiyo siku hiyo wewe huendi kazini, wabaki pale. Na pengine kazi yako ya dharubu, kazi yako pengine ndio wewe wale wakongowea kubeba magunia. Kwa unakaa pale wafua. Sikwambii kuna makosa kumsaidia mkewe, nazungumzia mbadilisho sasa, sio si sawa? Kwa asubuhi waamka wewe mwenyewe, mwanamume mwenyewe wapika vizuri kabisa, ujiandaa, uko sawa mke wangu juu ya kitanda mletea mke wangu achukua yuala, mbona chakula ukipika hivi chumvi kwa kidogo, watukano sasa mwanamume mzima, pole mke wangu, pole. Hebu tasawwar ya tasawwar kwa hivyo. Kisha wewe utatukana kesho, wewe kesho utatukana kesho, wewe ukikaa tafuta ya kusema. Hivi watu wangelikuwa waishi vipi? Waje kutoka kazini ufika nyumbani una njaa, waambiwa leo ninaamua sipiki, utapika wewe nini? Tuko sawa. Au tumwangalie huyu mwanamke, yule mwanamume mwisho wa mwezi, badala ya yeye kusimamia nafaka ambao ndio sheria ya Kiislamu, yeye ndio yuwasimamia nyumba, mwisho wa mwezi yule mwanamke yule aambiwa na yule mwanamume, haya mchango wako, hakuna kuishi bure hapo, tutalipa kodi hapo, nusu utalipa wewe, nusu mimi. Mwajua ya maisha watu waishi nayo kule magharibi. Magharibi watu waishi hivyo. Kula kama ulipi huli. Wako kwenye nyumba moja, ushindani kweli, nyumba imejaa ushindani. Daily watu wamenuniana, kila siku wamenuna. Wallahi nawaambieni kitu kimoja, wanawake wa kikafiri katika nchi za kimagharibi hawaamini wakiambiwa na wanawake wetu wa Kiislamu kuwa waume zetu ndio wasimamia kila kitu katika nyumba. Hawaamini. Waona kama hili jambo ni khayali. Wewe hutoi kitu, sitoi kitu mimi. Ni kazi yake yule mume kunisimamia mimi kula kwangu, kulala kwangu, anisimamia na watoto wangu. Mimi nakaa tu nyumbani na walea watoto vizuri na nini, yeye wasimamia kila kitu. Waonaje siraha hiyo? Naam. Umekwenda safari na mke wako Muislamu, barabarani njiani imetokea gari impata pancha. Pancha pale impatikana, waweka gari kando, watoka mwanamume, wamchukua mke wako na watoto wako, kaeni kivulini pale, subirini naja. Waenda wewe, washika maspana, wafungua ile tairi, wabadilisha. Ukimaliza, haya watoto wangu ingieni kwenye gari, pumzikeni, mko sawa, mshakunywa maji, mshakula, sawa, twendeni. Mwanamume mwingine yuwashuka, mke wangu toa spana huko, si tuko sawa, toa spana huko, toa spana huko. Sasa yo hii yashikwaje hii? Ndio hizo za wanawake wetu. Yo yashikwaje? Yashikwa hivyo hivyo. Kisha ambwa sasa wewe toa bolti mbili hapa na mimi nitatoa mbili. Waonaje sura hii ya kwanza na hii ya pili? Hii ya kwanza ya uadilifu, ambao mwanamke aishi chini ya kivuli cha mwanamume anayemtizama kwa makini kabisa. Na upande wa pili ni maisha yale ya kikafiri kafiri yale ambayo waishi mwanamke alazimishwa kusawazishwa na mwanamume wakati haiwezekani. Turudi hapa. Usawa ni kuwaweka walio sawa sawa na wanaotofautiana tofauti. Huo ndio uadilifu. Qala walaysa al-adlu al-musawata al-mutlaqata kama yantiqu bihi ba'd an-nas, wala sio uadilifu kuwaweka watu wote sawa katika kila kitu kama wanavyodai baadhi ya watu.
Hina yaqulu, pale anaposema dinul islami dinul musawa, dini ya Uislamu ni dini inayosawazisha watu wote wakaekwa sawa. Wayutliq, ataja mutlaqan bila mipaka. Fa innal musawata baina almukhtalifati jawrun la ya'ti bihi alislam wala yuhmadu fa'iluhu. Asema shekhe hapa, kwani kusawazisha baina ya viwili ambavyo haviko sawa vya tofautiana ni dhulma. Uislamu hauwezi kuja na jambo kama hilo, wala anayefanya hivyo hasifiwi. Jamani, hebu angalieni, nendeni katika nchi za Kiislamu kama nchi za Kiarabu kwa mfano, utaona foleni ya wanaume hii hapa, sio? Na foleni ya wanawake ile. Ikiwa hakuna foleni ya wanawake kwa mfano, na amekuja mwanamke pale, wale wanaume wafanya nini? Kama ushaishi nchi zile, waona wafanya nini? Wasema mwanamke mwanzo mshughulikie amalize, kisha sisi tutaendelea kusubiri, sisi wanaume. Ukienda Ujerumani mfano, waambiwa nini? Huko mimi mamake fulani, huko mamake nani nani, anakuambia usirauke hapa, sisi tunkuja hapa mapema. Alafu wana roho mbaya wewe wale, msiione mijitu ina roho mbaya ile, roho mbaya sana. Na waulizeni wanaojua, mzee Dale kwa hapa atawaambia, eti unamzukia rafiki yako kule uzunguni, ati wamtembelea wajifanya wataka kudoea asha, ile time wala asha, na wewe waja hodi, how are you? Waambiwa fine, sit there, vizuri kabisa, wallahi alazim. Na yeye wala hakupi kitu ha? Wapewa gazeti usome, nasema mzee wapewa gazeti kweli, mzee ashaishi kule ajua, wapewa gazeti, nenda kasome gazeti. Wallahi alazim, yuwala hata ile karibu, tusema kikwetu karibu ya Kiswahili ile karibu, shukran hakuna pia. Kwa nini? Kwa sababu wewe hukumjulisha kabla chakula chake akipika kulingana na vile alivyo yeye na mke wake tu. Yani kama siku hiyo umfika wala sandwich ni mbili tu, yake na mke wake. Sasa wewe unkuja ya tatu utaitoa wapi? Angalia, subhanallah, nenda kwenye nyumba ya ndugu yako Muislamu, hodi, mashaallah, karibu fulani, hapo hapo akimbia kwa mke wake, oh, ankuja mgeni na sisi leo tujapika chakula chetu kitoe, tumpe mgeni, sisi tutajipanga baadaye. Angalia Uislamu. Kisha mtu hapa aje kutupigiza kelele, tuagize wale, tuagize nani wao? Wallahi hawana akhlaq, hawana maadili, hawana chochote, hawana chochote. Wale waongozwa na nini? Kitu gani? Sisi tuna kitabu cha Allah, tuna sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila tabia njema iliyokamilika tumeamrishwa. Kwa hivyo jamani, waso sawa hawako sawa, na walo sawa wako sawa. Huwezi kuniambia wewe utamsawazisha mtoto mdogo na mtu mzima, hawako sawa. Yule mtoto mdogo ana namna ya kuamiliana naye, na mtu mzima kuna namna ya kuamiliana naye. Huwezi kuweka sawa katika daraja moja. Qala rabi'an ya'muru bil amanati wa yanha 'anil khiyana. Uislamu watuamrisha kuwa waaminifu na watukataza sisi kutokamana na kuwafanyia watu khiana. Kuna anayepinga katika hilo aseme khiana ni tabia nzuri? La, hakuna anayekubali. Ya'muru bil wafa'i wa yanha 'anil ghadr. Uislamu watuamrisha kutekeleza makubaliano na ahadi baina yetu, na Uislamu watukataza kuvunja mikataba na ahadi baina yetu ambayo tayari tushakubaliana. Tekeleze. Aufu bil uqud. Allah subhanahu wa ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud. Kwa hivyo maadamu umekubaliana na kuahidiana na mwenzako, lazima utekeleze Muislamu. Innal ahda kana mas'ula, au sivyo utaulizwa mbele ya Allah. Ya'muru bibirri alwalidaini wa yanha 'anil 'uquq. Uislamu watuamrisha kuwafanyia wema wazazi wetu wawili, na Uislamu watukataza sisi kutokamana na kuwaasi wazazi wawili. Wafanyie wema, wabilwalidaini ihsana, na hata wakiwa si waislamu pia. Allah asema wasahibuhuma fi dunya Ma'rufa, usiwawache, wafanyie wema, ni wazazi wako. Huo ndio Uislamu. Ya'muru bisilati al-arham wa humul aqarib wa yanha 'anil qati'a. Uislamu watuamrisha kuunganisha kizazi, kuunganisha jamaa zako, na kutukataza kutokamana na kukata kizazi. Ya'muru bihusni aljiwari wa yanha 'an sayyi'ihi. Uislamu watuamrisha sisi kuwa na ujirani mwema na watukataza sisi kutokamana na ujirani mbaya. Jirani waishi kwa wema. Wa umumu alqawl, kiujumla tukizungumza katika hili jambo, anna alislama ya'muru bikulli khuluqin fadilin, Uislamu waamrisha kila tabia bora, tabia iliyo njema Uislamu watuamrisha. Wayanha an kulli khuluqin safilin, na kutukataza sisi kutokamana na kila tabia duni. Kila tabia nzuri njema imeamrishwa na Uislamu, na kila tabia mbovu imekatazwa na Uislamu. Na mahali popote pakienea Uislamu na watu wakishikamana na Uislamu, basi kutakuwa na amani na neema na raha katika sehemu kama ile. Na hii mifano yake iko leo. Mimi sijui hawa kufaru wapima kwa mizani gani, wasikia sijui nchi gani, sijui Sweden, sijui nani ndio the most safest place in the world. Upuzi tu. Kumbe ati safest kwa sababu wana silaha nyingi, labda kuna polisi wengi, kuna wewe ushakwenda Saudia, ushakwenda Saudia ukakaa Makka pale ama Madina, hivi kuna mahali kuna amani kama pale na raha na utulivu pale? Tembea masaa 24 pale popote utakapo, uione ile amani ile katika ile sehemu, raha kabisa. Hakuna mtu amfanye mwenzake baya. Alhamdulillah, watu wakaa vizuri kabisa. Na huu ni mfano tu, iko miji mingi sana ya Kiislamu watu wakaa na raha. Wewe angalia, kwa sababu Mombasa, tena nazungumzia Mombasa ambao kuna hao wengine, lakini hapa Mombasa kwa mfano, kwa kuwa Waislamu wako wengi, ukija angalau kidogo wapata nini? Wapata amani. Shuka jiji kuu la Nairobi, shuka saa 8 usiku, kisha tembea pale, watembea watu wajulikana wao wenyewe, watuambia watu wa kule wako hapa, watembea watu aina tatu usiku huo, watu wa aina tatu, ima we mpolisi ama mwizi ama nkahaba. Sasa wewe wanne wafanya nini? Si walewa. Hii kazi kubwa sana. Yaani wewe ukapita salama wewe, basi shukuru. Wasema usiku, mchana peupe, jamaa shikwa kabari, abebwa juu juu, apokonywa kila kitu, na watu wapita pale wakutizama tu, waibiwa wao enda zao. Kwa hiyo mshaona mara ngapi clip watu Nairobi washikwa kabari, aibiwa, enda zao. Yaani huku kwetu kuna afadhali. Kama mtu yaiba basi ana mbio kweli kweli, yaani anyakua alafu yotifuka mbio kama gari. Lakini ati washika watu kabari kisha sijui mwatembea tena mtakula fimbo hapa Mombasa. Usishangae, subhanallah, wengine ufanya ghuluu mpaka tairi utatiliwa. Angoja mtu tu asikie mwizi, hajatumwa yeye aja na tairi, hajui hata nani anayeshikwa, labda nduguyo, habari ana yeye aja na tairi, na mwingine mafuta ya taa. Jaribu hapa Mombasa kufanya tena majengo, nakwambia wazi, jaribu majengo pale, wewe nenda pale majengo kaibe pale, utajua kama kuna wanaume pale. Majengo yote nenda tu, ziko nyingi majengo. Kisema majengo watu eneo karibu nusu ya Mombasa majengo tu. Nenda kaibe, ama nenda Kibokoni pale. Nenda Kibokoni pale kisha uibe. Na siku hizi kuna gate, funga gate number 1. Na wewe ndo elekea huko. Wasikia gate number 1 yafungwa. Utakula simbo wewe. Amani kwa nini? Waislamu. Yako yatokea ya uizi na nini, lakini kuna afadhali kwa sababu ya ule Uislamu, na hasa ukiingia mwezi wa Ramadhani, kwa sababu hata wale wanaofanya haya mambo fanya nini, wapungua. Waweza kumwona yule alikuwa akishika watu kabari waswali naye ubavuni, alhamdulillah, amerudi nyuma, yuko msikitini aswali.
Kwa Uislamu waamrisha kila tabia njema, wakataza kila tabia mbovu. Wayamuru bikulli amalin salihin wa yanha an kulli amalin sayyi'in, na Uislamu waamrisha kila amali njema na kukataza kila amali mbovu. Na hili jambo utaliona katika aya ya 90 ya suratu An-Nahl. Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan, hakika Allah anaamrisha kufanya uadilifu na hisani, wema. Wa ita'i dhil qurba, na kadhalika kuwapa jamaa zako, kuwasaidia. Wayanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi, na anakataza uchafu na uovu na dhulma. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun, anakuwaidhini ili mpate kukumbuka. Hii aya, hadhi al-aya jami'atun lilkhairi amran walisharri tarkan. Wanaovyuoni wasema hadhi al-aya, hii aya jami'atun lilkhairi amran, imekusanya khairi yote katika maamrisho yake, walisharri tarkan, na shari yote katika kuacha. Imeamrisha kuacha kila aina ya shari. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, ihsani yaingia kila wema, na huku kwingine wayanha 'anil fahsha'i wal munkar, munkar yaingia kila ovu, wal baghi, na dhulma. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allahu akbar, huu ndio Uislamu. Subhanallah, aya moja imekusanya kila kitu ndani yake. Maneno mafupi, Allah amekusanya ndani yake kila kitu. Kila kitu kizuri kimeamrishwa na kila kitu kibaya kimekatazwa. Naktafi bihadha alqadr. Hapa tutakuwa tumemalizia kuzungumzia maudhui hiyo. Insha Allah taala tukikutana tena katika darsa kama hii, insha Allah tutazungumzia arkanul Islam. Kwa kifupi tutazungumzia nguzo za Uislamu biidhnillah taala. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.